Kwa kufuzu fainali kwa mara ya kwanza katika historia ya wananchi, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga anafuzu kwa kishindo, anashinda nyumbani na ugenini. Leo wananchi, ushindi wa leo, furaha mliokuwa nayo leo, una kipi cha kuzungumza?
Kwa mimi cha kuzungumza kwa ujumla, hakuna timu kama Yanga. Kwanza nikizungumza kwa mimi, kwa jina naitwa Nadra Ramadhani, ni mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Lushoto. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka tulipofikia sisi kidogo kapokea dua zetu, maana tumezalilika kwa kipindi kirefu afu kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo pia nampongeza rais wetu Hersi Said kwa kutuletea wachezaji wenye kiwango bora. Pia nampongeza bosi wetu GSM, maana ndio mkubwa zaidi, ndio anayetoa na anayejua mishahara ya wachezaji. Pia nampongeza sana kocha wetu Bin Nasri Bin Nabi kwa kazi nzuri aliyoifanya kuwa na mwelewano na kikosi hiko cha Yanga Afrika. Pia nawashukuru, pia nawapongeza na wachezaji wangu kuwa waelevu na wenye uelewa kwa ajili ya kumsikiliza kocha anachofundisha na hatimaye kuingia akilini na kisha kukifanyia kazi. Na pia kama kawaida ukimwona Aziz Ki kaanzia benchi ujue mtego huo.
Ujue mtego
Kwa hiyo hatimaye hatushangae hesabu za Bin Nasri Bin Nabi.
you already know.
Yule ni kocha mwenye akili, ni kocha mwenye mpangilio, ni kocha anayejitambua, ni kocha mwenye nidhamu na mwenye stara kwa wachezaji wake. Hata akifungwa umuone ana mambo ya ajabu, kama upande wa pili ndugu zetu wanavyokutana makocha kama vichaa, timu ikifungwa anaokota chupa anapiga. Lakini Bin Nasri Nabi ninachompongeza kama kocha, hata akifungwa yeye unamkuta kama staili yake ya kawaida tu.
Anashika ndevu.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kama si mashabiki wa Yanga tumepata furaha, tumepata burudani kama tulioipata hapo uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tumemaliza, tulikuwa tumebakisha mguu wetu wa kushoto, hatimaye nao ushaingia ndani. Pia wenzetu walioenda kule Misri, Mungu awape wepesi, Mungu awaangazie safari yao iwe salama kama walivyoenda. Pamoja na timu yetu tunaitakia safari njema kutoka Misri kuja huku Dar, na sisi tumebaki kwa ajili ya kuja kuwasubiria.
Walofika pale bondeni.
Tutaenda kuwapokea kwa kila furaha na shangwe na vifijo vya kwenda, japo itakuwa kama sielewi, maana tulikuwepo ratiba tunayojua labda tukiishia, maana FA kama hivi kukutana na Singida imepangwa tarehe 21. Lakini itakuwa kama ni ngumu kwetu au ni ngumu kwa wachezaji, hawezi kutoka saa hizi wakaingia kesho, huo ni uongo. Labda kesho kutwa ambayo ni siku ya Ijumaa timu itawasili, naona FA itasogezwa mbele, lakini si wenyewe tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama pamoja na ushirikiano wenu na nyewe waandishi wa habari. Tunasema asanteni sana, tumejumuika na pia wenzetu nao kule Misri wamefanya vizuri, timu yetu South Africa timu yetu imefanya vizuri, wote tumefurahi, tumeenjoy vya kutosha pamoja na waandishi wa habari. Kwa hiyo ninachowashauri mashabiki wenzangu wa Yanga, tuwe tunapeleleza safari ya wachezaji wetu inaanza lini na itawasili lini mkoani Dar, na hatimaye twendeni pale uwanja wa Airport kwenda kuipokea timu yetu, kwenda kumpokea mwamba mwenye goli 6 na assist 4
Ndio. Oh
Fiston
Fiston
yeah.
Mayele.
Kalala Mayele.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Huyo ndio mchezaji bora ambaye anatakiwa kuchukua kiatu.
Ehe.
Lakini hata hivyo upande wa pili nawapa pole sana kwa sababu ya kushusha bendera ya Tanzania kisha wanadai wamekufa kiume.
Huyu nani familia? Oh yeah.
Huo utakuwa ni uongo, huo utakuwa ni ushamba ambao ni wa kizembe.
Ndio. Dada, dada.
Bora kidogo angeenda hata nusu, wote tukaenda nusu, hata kama safari zetu zitaishia mbali, lakini na sisi tukatangaza kama kweli Tanzania tuna timu bora ambayo ni Simba na Yanga. Kwa hiyo basi safari yao imeishia hapo, wamekufa kiume, tuachane nao, tuwape tu pole. Sisi tumevumilia kwa miaka 4, lakini timu yangu, viongozi wangu wakawa wachezaji wangu wanaangalia ile miaka 4 ambayo tumeteseka.
Ndio.
Yanga ikawa inajifunza kutoka kwao. Nao sasa inatakiwa wakae chini wajifunze kutokea kwa kocha Bin Nasri Bin Nabi pamoja na timu hiyo, kikosi kizima cha Yanga Afrika. Kwa hiyo Mungu akipenda tutaenda Singida, tutaenda kukabiliana na hiyo timu ya Singida Big Stars. Timu ambayo ina kocha wetu anaitwa Hansi Bridge Hansi.
Upo sahihi, una baya.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Mwananchi, unadhani kwa nini msimu huu umekuwa bora zaidi kwa Yanga, na ikiwa mtani wako amekuwa ana mfululizo mzuri wa kuingia kwenye michuano hii kwenye robo finali, lakini hakufanikisha hivyo kama ambavyo Yanga wamefanya msimu huu mara moja kwenye robo finali mpaka finali.
Oh yeah, oh yeah.
Unadhani Yanga nini zaidi hapo?
Yanga kwa ujumla sasa hivi ina kikosi bora. Kwanza Yanga haina kikosi kimoja.
Yanga ina vikosi viwili, lakini wote kila mchezaji anayeguswa ni kisu. Au ukitaja mchezaji wa Yanga wote ni sawa umetaja Cheiso. Cheiso inatumia umeme. Naona mashine yake inatumia umeme. Hii inakata jiwe, chochote chuma ambacho ina uwezo wa kukikata. Kwa hiyo si safari hii tumekuwa, timu yangu imekuwa bora sana. Yaani bora sana na mimi nimefurahi. Kwa hiyo Singida wajiandae, na pia tukitoka kule Singida United kule au Singida Big Stars ndio hao hao walimaufuta. Taarifa ziwafikie, tumemaliza huku ndo tunaelekea kule. Na kule tukimaliza waambieni hao ndugu zake wakina sijui nani Dube sijui nani, tukutane pale mkoani Tanga au uwanja wa Kwani Tanga.
Duba anaonea watoto, anaonea wale madudu wale.
Na tukimaliza tutasubiria fainali inapangwaje, na fainali hii na hao watakaocheza saa 4 tunasubiria. Mimi mwenyewe kama mshabiki wa Yanga nitakaa niangalie nani ambaye nitakabiliana naye fainali hiyo.
Hamna bwana. Leo.
Bwana mwananchi, shukrani, shukrani. Bwana vipi ndugu yangu?
Safi kama dawa.
Kama kawaida umeingia fainali lakini mbona kinyonge sana?
Hapana, sio kinyonge.
Naona kama
Furaha inapozidi sana, mwisho wa siku unakuwa huwezi kucheka, huwezi kulia, yani unabaki una relax. Mimi nizungumze kitu kimoja. Sisi tumejifunza kutokea kwa wenzetu. Wenzetu walikuwa wako vizuri sana miaka 4 wanaingia robo finali. Sawa eh? Na sisi tukakaa tukajiuliza, tumekaa chini tukajiuliza, tunakosea wapi? Wenzetu wanapatia wapi? Sawa. Tukachukua yale mazuri ambayo sisi tukiyafanya yatatunufaisha. Sawa. Tukapata kocha mzuri, tukachukua wachezaji wazuri. Sawa. Leo hii Yanga ukimtoa mtu, ukimuingiza mtu, mwendo ule ule. Wewe mwenyewe umeona hapa. Sawa, unatoa mtu unatia mtu. Sawa. Sio timu unatoa mchezaji au mchezaji muhimu akiumia, kocha au tumbo linakuuma. Umeona? Nitoe shukrani kwa uongozi, wanachama, mashabiki wenzangu. Mimi mtoto hapa hapa, mzaliwa hapa hapa, mzaliwa hapo nyuma. Sawa. Na mdhamini wetu GSM. GSM ndo kila kitu. Sawa. Yeye amesababisha mpaka leo hii Afrika imetingishika. Sawa, wanasema japo kombe la luza lakini hamna kitu kama hicho. Wao wenyewe walikuwepo lakini wakashindwa. Sawa. Sisi tumeweza. Wachezaji ukiwasikiliza kwenye mitandao wakikaa, tunataka ndoo. Tunaitaka ndoo ile. Na mimi ninakuhakikishia, ninakwambia ile ndoo itakuja Tanzania.
Ndio itakuja Tanzania.
Ndoo itakuja Tanzania.
Unadhani kitu gani ambacho kimesababisha Yanga msimu huu kuwa bora kwenye mashindano yote ambayo wameshiriki?
Kwanza siku zote mwanafunzi anapokuwa na akili nzuri, kwanza inategemea na mwalimu anamfundisha vipi. Yanga tumepata mwalimu mzuri. Yanga tumepata benchi la ufundi zuri. Kuanzia kocha wa viungo, madaktari, yule mtu wa kusoma michezo, yule ndo kila kitu. Sawa, anaweza kakaa kaangalia, kaandika karatasi yake mpe kocha, kocha kaangalia, hao wanacheza hivi, sisi tucheze hivi. Umeona eh? Ndicho hicho, hamna siri nyingine yoyote. Sawa, mambo mengine ziada. Mimi sikatai kwamba uchawi upo. Sawa, uchawi upo. Uchawi unaloga, uchawi timu nayo.
Kwani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika kwa wananchi?
Sijazungumza kwamba kuna vitu vilikuwa vinafanyika kwa wananchi. Sawa. Zipo timu hapa hapa Bongo. Yaani wao falaki, sisi tunasema falaki. Wao kwanza wapige falaki, alafu mambo mengine yaendelee. Sawa. Mpira pesa. Mpira hela siku zote. Hakuna kitu kingine, tusiongopeane, mpira pesa. Pesa, wekeza pesa, twende kati. Ndicho alichokifanya yule. Nataka yule kocha, lete. Nataka yule kocha, lete. Leo hii Yanga imekuwa wana compete na Mazembe. Mazembe wanamtaka mchezaji na sisi tunamtaka huyo huyo. Sawa. Mazembe umeshindwa, sisi tumechukua. Sawa. Tunataka tuvuke level zaidi ya hizo. Ifike kipindi yani sisi Waarabu wakitunisha misuli na sisi tunatunisha misuli. Ndipo tunapoelekea. Tulipotoka ni mbali. Na tunapokwenda tunakaribia kufika.
Bwana, shukrani.
Asante.